الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، الصلاة والسلام الأتمان الأكملان على البشير النذير وآله وصحبه أجمعين. قال رحمه الله تعالى: وجوب منع المصلي للمار بين يديه ولو في المسجد الحرام. وجوب منع المصلي، wajibu wa kumzuia anayeswali. Wujubu man'i almusalli, wajibu wa kumzuia anayeswali, lilmari, kwa yule anayevuka, baina yadaihi, mbele yake. Wujubu, wajibu, ulazima, man'i almusalli, wa kuzuia au kumzuia anayeswali, yani ni wajibu kwa yule anayeswali kumzuia. Wajibu lazima wa kumzuia anayeswali, yani anayeswali ni wajibu kwake kumzuia, lilmari, kwa anayevuka, anayepita, baina yadaihi, mbele yake. Walau fi almasjid alharam, hata kama ni katika masjid alharam, hata kama ni katika almasjid alharam, hata kama ni Makka, msikiti mtukufu. Na namna ya kumzuia itakuja hapo mbele, lakini mna sura ambayo iko chini yenu hapo inaonyesha namna gani ya kumzuia. Kwa hiyo anayetaka kuvuka mbele yako unamzuia hivyo, lakini itakuja maelezo kwenye hadithi, inatakikana pia amzuie kwenye shingo yake, katika nahari yake, sehemu hii hapa amzuie hivi. Kwa hiyo amzuie hivi au hivi, aweke mkono wake hapa. Lakini pia vyovyote utakapomzuia hakuna shida, kama alivyoashiria kwenye sura hapo, utamzuia ile anayetaka kuvuka mbele yake. Sheikh akasema wala yajuzu lilmusalli, na wala haifai, haijuzu. Wala yajuzu lilmusalli, wala haijuzu kwa anayesali, ila sutrati, kuelekea sutra, ayada ahadan, akamwacha yeyote, ayada ahadan, akamwacha yeyote au akamwacha yeyote. Wala haijuzu kwa anayeswali ila sutrati, kuelekea sutra, ayada ahadan, akamwacha yeyote yule, yamuru baina yadayhi, akavuka mbele yake. Yamuru baina yadayhi, akavuka mbele yake, wakapita mbele yake. Kwa nini? Lilhadithi sabiq, kwa sababu ya hadithi iliyotangulia. Wala tada ahadan, wala usimwache yoyote. Wala tada ahadan, wala usimwache yoyote. Yamuru baina yadayka, akapita mbele yako. Yamuru, akavuka, baina yadayka, mbele yako. Hiyo ni hadithi na hadithi ni sahihi. Usimwache mtu avuke mbele yako. Wa qawluhu sallallahu alayhi wasallam, na kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa idha salla ahadukum, na pindi atakaposali mmoja wenu. Wa idha salla ahadukum, na pindi atakaposali mmoja wenu, ila shay'in, kukielekea kitu, ila shay'in, kukielekea kitu, yasturuhu minan nas, ambacho kinamstiri yeye na watu. Yasturuhu minan nas, ambacho kinamstiri yeye na watu, akiswali kuelekea sitra. Fa arada ahadun, kisha akataka mmoja wao. Fa arada ahadun, akataka mmoja, ayajitaza, avuke. Fa arada ahadun, akataka mmoja, ayajitaza, avuke, baina yadaihi, mbele yake, faliyadfa fi nahri, faliyadfa, basi asukume au azuie, basi amzuie, fi nahri, kwenye shingo yake, ni kwenye machinjio, fi nahri, kwenye machinjio, kwenye shingo yake, hapa kwenye machinjio hapa ya ngamia hapa chini, nahri. Hizo markaz umeelewa nahri iko wapi? Machinjio hapa ya ngamia hapa, mzuie hapa. Kwa hiyo faliyadfa, basi amzuie, fi nahri, kwenye machinjio yake au kwenye shingo yake. Waliyadra mastata, na amsukume atakavyoweza. Waliyadra, na amsukume, mastata, atakavyoweza. Narudia hadithi tena, nasema idha salla ahadukum, pindi atakaposali mmoja wenu, ila shay'in, kukielekea kitu ambacho, yasturuhu minan nasi, kinamstiri yeye na watu. Fa arada ahadun, akataka mmoja, ayajitaza, avuke, baina yadaihi, mbele yake, faliyadfa, basi amzuie, fi nahrihi, kwenye machinjio ya ngamia, yani kwenye shingo yake, sema hivyo, kwenye shingo yake. Waliyadra mastata, na amsukume atakavyoweza, mastata, atakavyoweza. Wa fi riwayatin, na kwenye riwaya nyingine, kwenye mapokezi mengine, faliyamna'ahu, amzuie yeye, faliyamna'ahu, amzuie yeye, marratain, mara mbili. Fa in aba, na ikiwa atakataa, umemzuia akakataa, fa in aba, ikiwa atakataa kurudi, falyuqatilhu, basi asukumane naye, sio kupigana. Hadha huwa sahihi. Falyuqatilhu, aha, maana yake nini? Bakar asukumane naye, kwa hiyo sio kupigana. Zio markaz, umeelewa? Kwa hiyo falyuqatilu maana yake wasukumane, asukumane naye. So kafungua swala akasukumana naye. Kwa nini? Fa inma huwa shaytan, hakika si vingine huyo ni shetani. Fa inma huwa, hakika si vingine huyo ni shetani, shaitanu ni shetani, anataka kuiharibu swala yako.